Unaambiwa siku zote mtu kuacha asili ama tabia ni jambo gumu sana, na hii sio kwa binadamu pekee, lakini hata kwa wanyama pia. Kama kuna tabia fulani hivi alikuwa nayo, basi inakuwa ni ngumu sana kuiacha. Sasa kuna jamaa anaitwa Carlos Rodriguez. Ni mtu ambaye anaishi akiwa na nusu kichwa na nusu ubongo pia. Na sababu ya kuwa hivi bwana Carlos ni kutokana na tabia zake tu mbaya za uhalifu na vitu vingine pia. Alivyokuwa anahadithia mwenyewe, alisema ni zamani kidogo hivi akiwa na rafiki zake walikula sana, wakanywa, alikuwa amelewa sana, yani alitumia madawa ya kulevya, pombe nyingi na vitu vingine pia. Wakati bwana Carlos akiwa na marafiki zake ama wenzake wakitoka nje ya klabu, kuna gari ilikuwa imekaa kizembezembe hivi, akaichukua na kuondoka nayo akiwa na marafiki zake, yani aliiba kabisa. Lakini kwa sababu alikuwa amelewa sana, kwa bahati mbaya alipata ajali moja mbaya sana. Hiyo sehemu ambayo alikwenda kudondokea ilikuwa ndio shida, kulikuwa na jiwe kubwa hivi. Alivyopelekwa hospitali, madaktari walibidi kuondoa sehemu kubwa sana ya fuvu na sehemu ya ubongo wake ili kuweza kuyaokoa maisha yake, kwa maana sehemu kubwa ya fuvu lake ilikuwa imepasuka kutokana na ajali mbaya iliyotokea. Hivyo bwana Carlos akawa ni mtu mwenye ubongo nusu baada ya kufanyiwa upasuaji na kufanikiwa kupona salama kabisa. Na alivyokuja kuhojiwa, bwana Carlos alisema kwamba, na mnukuu, nilikuwa niko na binamu yangu na rafiki yangu wakati tunaiba ile gari, tulipatwa na ajali moja mbaya sana kwa sababu nilikuwa nikiendesha gari huku nimelewa kwa madawa ya kulevya na pombe nyingi sana. Hivyo wakati naendesha gari ilienda kugonga kwenye jiwe moja kubwa hivi ambalo lilikuwa kando ya barabara, na nikarushwa kupitia kwenye dirisha la mbele na kudondokea kichwa, na kulikuwa na jiwe moja kubwa sana. Lakini bwana Carlos licha ya hayo yote, bado ubongo wake umekuwa ukifanya kazi kama kawaida, na pia anaweza kufanya kila kitu kama mtu mwenye ubongo wa kawaida. Na nadharia moja kuhusu bwana Carlos ni kwa nini hakupatwa na uharibifu mkubwa katika ubongo wake na uwezo wake wa utambuzi pia wa mambo ni kwa sababu ya hali ya uplastiki iliyopo kwenye ubongo na pia umri mdogo aliokuwa nao kipindi ajali inatokea. Maana hata wataalamu wa hayo mambo pia wanasema kwamba mtu ambaye ataondolewa sehemu ya ubongo wake katika umri wa ujana au umri wa utoto, basi maeneo yaliyobaki ya ubongo wake yataendelea kusimama kwa niaba ya sehemu zilizoondolewa. Hivyo ubongo wake unakuwa unaendelea kufanya kazi kama kawaida. Hayo ndo maisha ambayo anaishi bwana Carlos. Lakini kama nilivyosema kwamba mtu hawezi kuacha asili ama tabia yake, bwana Carlos bado na hali yake hiyo hiyo anaendelea na tabia zake za kihalifu, ujambazi na vitu vingine pia. Maana mwaka 2016 bwana Carlos alikamatwa na polisi kwa kosa la kujaribu kufanya mauaji. Okay, hii ni Ananias Edgar TV, na pia endelea kusubscribe, like, comment na kushare kwa wengine pia. Kwenye microphone ulikuwa nami Volda bin Bejuka. Hadi wakati mwingine, asante sana.